Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Amen.
Asubuhi ya leo ninashukuru Mungu amekuwa mwema, ametulinda, tunasema ni asante. Praise and worship team, may God bless you so much.
Amen.
This morning for us to be alive ni mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
So we have to be very grateful because this chance there are many people who are crying for it, lakini hawajaipata. Lakini kwetu Mungu ametupa, tunasema ni asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
So today, as we go to read the word of God, first of all, let us pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, this morning, Lord, we bow our heads down, Lord, worshiping you and calling you Ebenezer. If it were not for you, Jehovah, we will not be here, Jehovah, Lord. We are just here by your grace. We do not deserve to stand before you, Jehovah God. But by grace, Lord, you have given us this chance to say thank you. Thank you, Lord, for everybody that is present today. Thank you for those who are coming, Jehovah, Lord. Thank you even for those who are finding way to be here, Jehovah. May you bless them as they come. Lord, we invite your Holy Spirit to come and be with us, Jehovah God. You just use me as a vessel to convey your message, Jehovah God. Open our innermost ears that, Lord, we may hear you. That, Lord, whatever we are going to learn today, let us put in practice, Jehovah God. Because your word says that we should not be just hearers, but be the doers of the word. Father, we say thank you because you are worthy to be exalted. I pray believing in the mighty name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So today, we are just going to share briefly about what we are supposed to do when we are worshiping God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today tungependa tu kushare a brief story about yani who is a go-getter. That is our topic today. Go-getter, yani somebody lengo, yani mtu mwenye akilenga mahali lazima apate ndio aweze kunyamaza ama aweze kufanya nini? Aweze yani kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. So we are going to learn about a go-getter. And we have so many examples in the Bible about go-getters. Yani watu wenye walilenga na wakapata. Bwana Yesu asifiwe. We see examples of those athletes. See, everybody competes for that gold. Sio ati tunaweza kuwa tuko watu wengi, but kila mtu amelenga ya kwamba gold ndio yake. Yetu kuna silver na kuna bronze na kuna vitu zingine, lakini everybody akisimama kwa hiyo uwanja, macho yake inaangalianga ya kwamba I have to be a winner. So as Christians, we come to celebrate the life that God has given us. We come to worship Him with one aim. Are we going to have this everlasting life? Yaani maisha ya milele tutapata. Hiyo ndiyo lengo yetu kabisa. Na hii maisha tutaipata aje? Ni tukielekeza macho yetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So let us have one aim as we come to worship God. Tukuwe tuna lengo moja, tujue huyu Yesu. Na tunapomjua anasema yeyote anayemjua atakuwa amejua Baba. Na yeyote ambayo alipotumwa hapa duniani aliambiwa ya kwamba akuje ili afe kwa ajili yetu atukomboe. Na tunapoangalia katika Biblia anasema watu wangu ambayo umenipa nimehakikisha, mpaka anaenda juu ya msalaba juu yetu ili tufanye nini? Tupate uzima wa milele. So that should be our main aim As we walk, as we worship, as we sing, let us know how to please this God. Bwana Yesu asifiwe. A go-getter ana fix macho yake kwa Christ who died for us, because alikuja pale in the beginning. The Bible tukisoma in John 1:1 anasema in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And God has presented himself in three dispensations. Alikuja kama Mungu, akaumba ulimwengu, akafanya mambo makubwa, akasema let there be light, ikakuwa let there be yani kukuwe na mimea, kukuwe na nini, all things were created by God. Alikuja kama Baba Mungu. Lakini sasa akaona wakati wa hiyo dispensation ilipita, akasema ndiposa hao watoto wangu waokolewe, wacha nitume nini? Mungu Mwana. Na Yesu alipokuja, alikuja ili tufanye nini? Tupate uzima wa milele. And yet to our hearts was hardened. Mpaka tukaweza nini? Kumcrucify. But he died for us. So when he went, that was the second dispensation. Akaenda na akarudi akasema, sitawaacha kama mayatima, bali nitawaachia nani? Msaidizi ambaye ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Na wakati huu tunapoabudu Mungu, tunamwabudu katika roho. Sasa anasema, Biblia inatuambia ukitaka kuabudu huyu Mungu, abudu katika roho, kwa sababu he is the spirit. So if we do not engage him in spirit, we cannot be in line with him. So how can we be in spirit so that we may be in line with this God? Ni by reading the word of God. Tusome, ajae ndani mwetu. Sasa tunapomuita, we call him as a friend, we call him as a confidant. Yani, because we have that freedom, we are full of this word. Bwana Yesu asifiwe. So, anybody to read for me Matthew 15:21. Amen.
Praise God.
Amen.
Matthew chapter 15, verse 21, it says, And Jesus went away from there and withdrew to the district of Tyre and Sidon. And behold, a Canaanite woman from that region came out and cried, Have mercy on me, O Lord, Son of David. My daughter is severely possessed by a demon. But he did not answer her a word. And his disciples came and begged him, saying, Send her away, for she is crying after us. He answered, I was sent only to the lost sheep of the house of Israel. But she came and knelt before him, saying, Lord, help me. And he answered, It is not fair to take the children's bread and throw it to the dogs. She said, Yes, Lord, yet even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table. Then Jesus answered her, O woman, great is your faith. Be it done for you as you desire. And her daughter was healed instantly.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. We see this woman. He does not belong in that. Yani yeye si ukoo wa Yesu. Yani haabudu hata hamjui Mungu. Lakini he had that faith ya kwamba amesikia huyu Yesu anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuangalia ni jibu gani atapewa. Lengo lake lilikuwa ya kwamba huyu Yesu anaponya na ninapomwendea ataponya mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Despite all the answers alipewa, angekuwa mwanadamu wa kawaida, angejamu aseme sasa huyu ndio Yesu mnasema. Ama saa hii jambo linaweza kutokea, unasema alinijibu aje? Single thing inakutoa mbele za Bwana. Lakini yeye alisema nini? Bwana, yani aponye mtoto wake. Akasema yeye alitumwa kwa wale walio wake. Kumaanisha yeye he was not among the people wale wanamworship, lakini he had a goal yenye anataka mtoto wake afanye nini? Apone. Alisema hata kama, akasema siwezi chukua chakula cha watoto nikapee mbwa.
Unaona, mtu kama mimi ningekasirika. Kwa nini Yesu ameniambia, ameniita mimi mbwa? Unajua such like a small thing inaweza ondoa mtu mbele za Bwana. Lakini yeye alisema hata mbwa hula makombo yale yanaanguka kutoka mezani. Unaona? Mpaka Yesu akasema this woman has a great faith and he has something that I have to act upon it. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kitu gani tunaweza fanya Mungu aone imani yetu iko kwake, ndio aweze kuamrisha kitu ikaweze kutendeka? Sometimes we just pray casually tu, naomba kitu nasema hata Mungu hajanijibu. Lakini unaona kama huyu mwanamke ameambiwa jambo ingine ya kukera, lakini hakukereka, ndio alijua anataka nini na kile anataka lazima atapata. Na ndio alisema Bwana, hata mbwa, unaona, anamjibu. Na akaona huyu she has a very great faith. Na akafanya nini? Akaamrisha uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. So as we come to pray, tusikwazike na vitu za kupita. There are many things that will try to distract us kutoka kwa uwepo wa Bwana, but let us not lose our mark. Let us focus on Jesus who died for us. Bwana Yesu asifiwe. So this woman hakuangalia ni mambo gani amejibiwa, ama yeye si wa hiyo nini, yeye hamjui Mungu, lakini aliona the power that Mungu anapossess. He went for it na akapata. So we can be here in the church. Somebody kutoka huko nje ana discover in Kisima Ministry Church, when I go there I'll get a miracle. Yeye anakuja tu ananyakua akiendanga. Sisi tuko tu kwa sababu ya nini? Faith yetu. Yaani huyu ameona, although I'm not among the Kisima, but I have to possess this. Anakuja ananyakua anaenda. So many testimonies tumezisikia hapa. Watu wana testify, I came na nikapata. Hiyo on that first tukiwa hapa, Apostle called us, tukapiga makoti hapa. Kuna mtu alitoka, hata alikuwa anaenda kanisa kule Mama Lucy mbali sana kila Sunday, lakini alipoinama hapa Mungu alitenda muujiza. Alitoka tu hapa na akapata kazi, mpaka akasema no, I have to be among the Kisima members. Bwana Yesu asifiwe. So let us build our faith in this Jesus. Tusiangalie situations. Sometimes unaweza, wanasema wokovu ni kama wazimu. Unaweza tamka kitu yenye itashangaza watu, wanasema huyu anajiona mahali yako. Wewe usijione mahali uko, angalia mahali Yesu ako. Na tunapoangalia na anatenda. Bwana Yesu asifiwe. You can proclaim many things in faith. Na imagine it will come to unfold one day, mpaka watu wanashangaa, aya, tulifikiria na joke, tulifikiria. Tusiangalie the situations around us. Ni nini situation yetu inasema? Hapana, it does not determine who we are, but Jesus do. Bwana Yesu asifiwe. So let us read in Luke 11 verse 8. We get another. Luke 11 verse 8.
Luke chapter 11, verse 8.
Kuendelea kidogo pale.
From Luke chapter 11, verse 8. I tell you, though he will not get up and give him anything because he is his friend, yet because of his importunity, he will rise and give him whatever he needs.
Continue kidogo.
And I tell you, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it will be opened. What father among you, if his son asks for a fish, will instead of a fish give him a serpent? Or if he asks for an egg, will give him a scorpion?
If you then, who are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will the Heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him?
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. We have given away. Seek and you will find. Ask na utapokea. Then knock, it shall open for you. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anasema yeye si mdhalimu. Yeye ni Mungu anayetenda haki. Bwana Yesu asifiwe. There is no day you can go there upige magoti umwambie Mungu naomba uponyaji na akose kurelease. Although some healing can be instant, ama ingine itachukua muda ili ufanye nini uweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Or that need that you have, it may take some time. It is because God anataka kuona, are we practicing these fruits that he has given us? Perseverance, kuna patience. So when we are impatient, hapo tunamkosa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So we should be patient as we pray. Let us persevere. There are many tribulations that may come our way, but let us persevere. Bwana Yesu asifiwe. And be patient and wait upon him. In due time, God anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa kuangalia tu mbele na tufix macho yetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata mifano mingi kama Samueli. Samueli alinenewa, lakini haikukam instant, alipitia so many mpaka ndiye afike hiyo kukua governor. Ilikuwa kazi ngumu sana, na kama angekufa moyo hangefika. Bwana Yesu asifiwe. So as we ask God, as we pray, as we come to worship, as we do God's work, sometimes unaweza fika mahali mawimbi inakuwa too much, unafikiria kuacha. I've seen so many people wanasema, I'm going to leave the altar. No, it is God who called you. Hata ukipita wapi, just stand. Because anatupromise, stand and see what I will do. And how can we stand? In time of tribulation, in time of, yani mambo mazuri. Unajua sometimes si shida peke yake inaweza kutusongesha mbali na Mungu. Kuna hata Mungu ukiomba akujibu, watu wengine huondoka bila kujua ya kwamba Mungu hii ni kitu kidogo tu amerelease. When we continue worshiping him, anaenda kutenda mambo makuu tena makubwa sana. So wewe unaweza onjeshwa hivi uanze kusema, there is no need. Maybe God alikuwa amekuplania kitu kubwa. So unakata hiyo maono ya Mungu yenye amekutarajia akupee, unaikata kwa sababu ya nini? Ile kidogo tu alikupea ukaona huwezi muabudu. Afadhali sasa uende manage your businesses. No, let us stick on God, tuabudu huyu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu yeye anasema anatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Also, Biblia inatuambia kwamba we should not quit. Sometimes unaweza ona situation ni ngumu, unaona hapana, hapa napaondoka. Hakuna. Sisi kabiliana na hiyo situation because it's not you who is fighting. You will call the heavens to fight for you. Ukisema unapigana mambo mengine hauwezi, lakini ukimwachilia Mungu umuite, anakupigania. Bwana Yesu asifiwe. So to see, most of the time let us not speak about challenges. Unaona kama huyu nini Joseph angeenda huko kwa cell aanze, oh, unajua hata ndugu zangu waliniua, waliniuza, sijui walitaka kuniua, sijui wakafanya, huenda hangefika, lakini yeye aliachia yote Mungu. Akienda anaanza new chapter, kwenye anaenda anaanza new chapter. Alafu Mungu akafanya nini? Alipoona uaminifu wake, alikuja na akamwezesha na akamfikisha katika hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Here tunasoma ya kwamba a go-getter anaangalianga positive side, haangaliangi negative, oh, wamenisema nini. Hapana, anaangalianga mazuri tu. Hii mazuri tu ndio nataka. Ndio apostle amenigombanisha, lakini amenipea nafasi ya kuimba, nitaimba. Although wamefanya hili, lakini wamenipatia nipanguze kanisa, nitapanguza. Usiseme oh, juu walisema sita. Look at the positive side. Bwana Yesu asifiwe.
So that you may reach your destiny. We are here, we are fighting for our destiny. So if you are going to dwell on the negative, maybe hutafika. Kwa sababu ukianza kusema, oh, hapa sijui nimegonjeka, amuka kuja. So many people have testified. Nilikuja hapa kanisa kama niko mgonjwa, lakini nimeona tu mwili imechangamka. Unaona? Arise. Alafu Mungu afanye nini? Aweze kutenda. Bwana Yesu asifiwe. So a go-getter aangaliangi vitu negative, anaangalianga positive side. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma 1 Samuel 17:22. Hii ni story about how David alithrive from all the troubles akiwa katika nyumba ya Saul. There are many things alipitia Saul akitafuta kumuua, lakini yeye hakuenda against Saul mpaka akapewa opportunity ya kwamba afanye nini? Anaweza attack Saul kwa sababu alimpata amelala, lakini alisema, who am I to touch an anointed man? Kwa sababu ya nini? Alienda na mtaratara vile Mungu amempea. You cannot touch the anointed one. Akasema yeye anamwachia Mungu amshughulikie. And indeed, at long last, si alikuja akakuwa tu king. Saul akatolewa. Bwana Yesu asifiwe. So most of the time tunaweza pewa an opportunity ya kuattack our enemies, lakini let us look at Jesus. Mungu anasema nini? Yes, this is the opportunity you've given me. Huyu mtu naweza mmaliza, lakini unapojiachilia kwa Mungu, Mungu naye anasema nini? So when you go consulting God in each and everything, Mungu anakuguide na anakuelekeza katika njia inayofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can read for me 1 Samuel 17:22 kuendelea kidogo.
1 Samuel chapter 17, verse 22. And David left the things in charge of the keeper of the baggage and ran to the ranks and went and greeted his brothers. As he talked with them, behold, the champion, the Philistine of Gath, Goliath by name, came up out of the ranks of the Philistines and spoke the same words as before. And David heard him. All the men of Israel, when they saw the man, fled from him and were much afraid. And the men of Israel said, "Have you seen this man who has come up? Surely he has come up to defy Israel. And the man who kills him, the king will enrich with great riches and will give him his daughter and make his father's house free in Israel." And David said to the men who stood by him, "What shall be done for the man who kills this Philistine and takes away the reproach from Israel? For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God? And the people answered him in the same way, "So shall it be done to the man who kills him." Now Eliab, his eldest brother, heard when he spoke to the men, and Eliab's anger was kindled against David, and he said, "Why have you come down? And with whom have you left those few sheep in the wilderness? I know your presumption and the evil of your heart, for you have come down to see the battle." And David said, "What have I done now? Was it not but a word?" And he turned away from him toward another and spoke in the same way. And the people answered him again as before. When the words which David spoke were heard, they repeated them before Saul and sent for him. And David said to Saul, "Let no man's heart fail because of him. Your servant will go and fight with this Philistine." And Saul said to David, "You are not able to go against this Philistine to fight with him, for you are but a youth, and he has been a man of war from his youth." But David said to Saul, "Your servant used to keep sheep for his father, and when there came a lion or a bear and took a lamb from the flock, I went after him and smote him and delivered it out of his mouth. And if he arose against me, I caught him by his beard and smote him and killed him. Your servant has killed both lions and bears, and this uncircumcised Philistine shall be like one of them, seeing he has defied the armies of the living God." And David said, "The Lord who delivered me from the paw of the lion and from the paw of the bear will deliver me from the hand of this Philistine." And Saul said to David, "Go, and the Lord will be with you."
Then Saul clothed David with his armor. He put a helmet of bronze on his head and clothed him with a coat of mail. And David girded his sword over his armor, and he tried in vain to go, for he was not used to them. Then David said to Saul, "I cannot go with these, for I am not used to them." And David put them off. Verse 40. Then he took his staff in his hand and chose 5 smooth stones from the brook and put them in his shepherd's bag or wallet. His sling was in his hand, and he drew near to the Philistine. And the Philistine came on and drew near to David, with his shield bearer in front of him. And when the Philistine looked and saw David, he disdained him, for he was but a youth, ruddy and comely in appearance. And the Philistine said to David, "Am I a dog that you come to me with sticks?" And the Philistine cursed David by his gods. The Philistine said to David, "Come to me, and I will give your flesh to the birds of the air and to the beasts of the field." Then David said to the Philistine, "You come to me with a sword and with a spear and with a javelin, but I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you have defied."
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni it's a story that we have read about David. He was a go-getter. Yaani akiamua ni kitu atafanya, atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuwa anatumia nguvu yake. Alikuwa anatumia nini? Neno la Mungu. Anasema Mungu aliyempa nguvu akaweza kuua the bear, akaua the lion. Yaani the same God anamtrust. Bwana Yesu asifiwe. So he was armed, yani alivaa Yesu. So unaona walijaribu kumvalisha mavazi ya the king, but akasema hii hataweza. Kwa sababu ya nini? Alikuwa amemvaa Yesu, amejaa ndani, Yesu ako ndani yake, na akamfanya akawa mtu mkubwa sana. Because hapa wanasema the brother anamuuliza, umekuja hapa kufanya nini? What have you come to do? Na kondoo zile chache umeachia nani? Yani he was belittled in the family. Yani hakuwa hata anatambulikana. Lakini nini? Mungu alikuwa anamtambua. So let us not focus on negative energy. Kuna watu wanaweza kuja kudiscourage ama wakufanya ukuwe mdogo sana. Usiwaangalie hao, angalia huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. David did not look at every comment zenye walikuwa wana make. Hata brother zake, hata watu wakamshangaa, now who is this? Anakuja mpaka Goliath mwenyewe anasema, who are you? This boy. Yaani yeye alikuwa ni mtu ameogopwa kila mahali, lakini alifanya nini? Aliwezwa na jina la Yesu tu kupitia kitu hakuna, katoto kadogo. Kumaanisha God does not look the stature that we are in, ama mwili, ama maumbile, ama anything that we possess. No, God is after our heart. How do we believe about him? Tunambeba kama nani? Wewe ukimbeba kama mtu wa kawaida, Yesu atakuwa tu wa kawaida kwako. Lakini ukimbeba kama Mungu ambaye alishinda vita zote, atakushindania. Ukiona huyu Mungu ni daktari, atakuponya. The way utambeba, hivyo ndio atafanya. So David alikuwa so belittled kabisa, mpaka ndugu zake wanamkompea na hizo, yani kundi ndogo ya sheep. Wanamuuliza umewaachia nani? Juu wanaona he was only based at being a shepherd, not anybody else. Bwana Yesu asifiwe. And even we can also see by the time Samuel alikuwa anaenda ku anoint, walifanya ni baba yake alimention watoto wote akamforget. Kumaanisha we are in the mind of God. Unaweza saulika na kila mtu, lakini Mungu hawezi kukusahau. Yeye ako tu pamoja na wewe mahali huko tu, wewe muamini tu. We have been given only one thing, just trust. Trust in him peke yake, na Mungu atatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi aliona kama aliniwezesha nikafanya hii, nikafanya hii, huyu Mfilisti hata aibisha neno la Mungu nikiona. Watu wengine walikuwa wamedraw away, mpaka hata Saul mwenyewe ameinua mikono. Sasa Mfilisti, yani the Philistine, huyu Goliath alikuwa amekuja na nguvu zote akijua nobody mwenye anaweza Simama mbele yake. But God alipea tu David nguvu na akamwambia, I'll not use even the swords, the javelins, sitavaa hizo zote, all those shield hakuchukua. Alijua I have the shield, the word of God, yenye aliclaim akasema, kama Mungu ulifanya na wewe ndio yule jana leo na milele, bado utafanya. So in one way or another in our life, God ametufanyia kitu pale nyuma, ndipo tufike mahali tulipo. Tusimsahau. Let us stand. Kama aliweza kuniponya, niko sahi mzima, what else that he cannot do? God can do everything if we involve him. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomuita, tunapomtanguliza, tunapo yani kuwa wajasiri, Mungu wetu anashuka na anatenda. Bwana Yesu asifiwe. So David aliweza tu imagine a stone na kasling tu, mpaka hata Goliath alishangaa, what is this? I'm full armed. Ako mpaka na bracelets, amevaa mpaka yani everything. Lakini alifanya nini? Alimalizwa tu na ka stone. Hiyo stone tu, kwa sababu ilikuwa na nguvu ya Mungu. It was not a normal stone, it was not a normal sling, and David was not normal. Alikuwa amemvaa Yesu na Yesu ndiye aliweza kukamilisha mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. So let us not be focus kwa watu wenye labda leo nasema nafikiria by October nitakuwa nimejenga nyumba. Mtu anakwambia na hii kamshahara unapata na vile uko na madeni, unaona. Let us not give ourselves to that. Let us focus. Tunataka Mungu atupeleke wapi? Na tunapomuita tu Mungu anatenda. He's a God of a second chance. Maybe I've failed the first place. God, he has given me another chance to stand, wipe out all the dust, then I go. Ninaweza anguka, wanasema a just man anaangukanga mara 7 na bado ataamuka. Sasa wewe labda umeanguka mara ya pili, mtu anakuambia ya tatu usijaribu, hiyo imekushinda. Hapana, tujafika mara 7. Sasa wewe angalia mbele. Kusikiza advice kwa watu si mbaya, lakini what is your focus? Let us not be swayed. Unajua mtu anaweza niambia leo tusiende church na ninarudi kwa kitanda. Why? Na yeye ajui Mungu wangu na mimi sijui Mungu wake. Wacha ni focus. Why am I going to church? Let nobody tell me that tusiende ama tusifanye. Hapana. Let me tell myself I'm not doing. Lakini si ati ninaenda na group. Hii group wanasema bad company ruins good morals. Maybe wewe ni mzuri tu, lakini kwa sababu ya nini you have given yourself, alafu unakuta tu unaharibiwa. Ndio naonanga ati mtoto fulani alikuwa tu mzuri, kwani kumeenda aje? Bad company. So let us be awake. Bible inatuambia we ask God for discernment. Atusaidie tuweze kudiscern who are these friends that we have. Wasiniondoe katika lengo langu. Kama lengo langu ni kumtumikia Mungu, let come, yani come rain, come shine. Let us give ourselves to serving God. Lakini tukiangalia haki tutaanguka hata kabla tuanze. So let us focus, let us be go-getters. Whatever we need, let us get through this Christ, who is ever an everlasting Father, who is ever with us. Yani anasema kila mahali. Wanasema mwimbaji akasema, niende wapi, niende wapi nisimuone Bwana. Anaenda, hata alienda shimoni akamuona, akaenda kwa mlima alimuona, akaenda wapi sasa akaona, oh, God is everywhere. There is nowhere I can hide from him. Labda leo naweza sema natoka hapa naenda mission nyingine, dirty missions. Utakuta tu huko unakutana tu na mtu anakujua vizuri mpaka unashangaa, he, nilifikiria nimejificha. Ni Mungu amepresent huyo mtu akuwe mahali pale, akuwe mshuhuda, aseme dada fulani alifanya ama alionekana. So God is everywhere. Hata ukiwa in your bedroom, don't try to do anything ya kwamba unafikiria hakuoni. Is everywhere. So let us be cautious in whatever we do. Tukitembea na marafiki, whatever we speak, Know that God is there. He's a witness. Maybe the person you are speaking against hayuko, but the witness is there. And one time you will pay for it. So let us be cautious in whatever we do. When we come to worship God, let us concentrate. Let us not lose focus. Tuangalie huyu Mungu. Tunapomtumainia ni nini tutapata? Na ametuahidi, there are many promises of which hata hajafika hata kuota. There are many promises. Tumepromisiwa uzima wa milele, tumepromisiwa milango kufunguka, tumepromisiwa hata double sijui nini. Kila kitu tutapata as long as we remain aligned by his word. Bwana Yesu asifiwe. So tusichoke, safari ni ndefu na vita viko, because yeye mwenyewe anasema alitangaza vita wakati wewe vile ulisema tu from today Jesus is my savior. Ulitangaza vita na shetani juu umetoka kwa kampu yake, na labda you are going to be an evangelist, ulete wengine na wengine, atakupiga. So we have to arm ourselves by the word of God. Kama aliweza kujaribu Yesu mwana wa Mungu mwenyewe akasema, I know you have been fasting for 40 days 40 nights. So ugeuze hii mawe iwe mkate. Alimwambia nini? It is written. So if we are not fooled by the word it is written, the devil kututoa kwa uwepo wa Mungu ni dakika moja. So let us be very much awake. Let us be discerners. When things come to us, let us ask God to give us that discerning spirit. Haraka, tujue, is it ya ukweli? Is it leading us away? Let us not be find ourselves tumeenda kinyume na neno la Mungu, tunaanza kusema, oh, it's fulani. That is the way watu tunapenda kusema, ah, kama si ni fulani. Hapana, you have been given power to reject whatever unaona si mzuri. So whatever inakuja mbele zetu, let us be liable. Usiseme ni fulani, ni wewe, sema ni mimi, kwa sababu it's you who gave yourself to hear that, na ukashtukia umeanguka in that snare. So let us be very much awake. Tuombe Mungu atupee discerning spirit, tujue tuko kwa wakati gani, ni nini tunafaa kufanya wakati fulani, ili neno la Mungu likawe ndani mwetu, tutembee na yeye, na yeye aweze kupendezwa nasi. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Let us pray. Father, we thank you for this word, Jehovah Lord. You have given us power, Lord, to speak over things and it happens, Jehovah God. Father, help us not to lose our sight, O God. Let us focus on Jesus Christ who died for us, that he has promised us everlasting life, O God. Thank you, Jesus, because you are going to lead us. You are going to hold our hands. Lord, you are going to direct our feet, Jehovah God. Father, thank you because you are going to continue enlightening us with your word. Wewe ni Mungu usiyebadilika Bwana. Uhimidiwe na uabudiwe milele yote Bwana. Tunasema ni asante na uenende pamoja nasi Bwana, endelea kutushikilia nasi tutasema ni asante. Uhimidiwe uabudiwe milele yote Bwana. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Be blessed.